Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuwapongeza sana SUMATRA. Wamejitahidi kiasi chake kuweza kusimamia upunguzwaji wa ajali mabarabarani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kushauri yafuatayo mimi kama mdau wa usafirishaji. Mwenyekiti, huko barabarani hususan kwenye mabasi kuna kitu kinaitwa king'amuzi. King'amuzi kimefungwa na spidi 85. Lakini shida iliyoko kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna utata kati ya polisi na king'amuzi. Kule kwenye gari unaweza ukakuta king'amuzi hakijafika 85, lakini ukikamatwa na trafiki wakikupiga tochi inakutwa inasoma 90. Sasa nilikuwa na shauri hivi vyombo viwili pia hivi viweze kukaa na kushauriana kuona ni jinsi gani wanaweza kuweka kitu cha pamoja ambacho kisilete mgongano kule njiani. Lakini swala la pili nazungumza hapa hapo kuhusiana na VTS. Hiki king'amuzi kimewekwa sana kwa ajili kama ya kukusanyia pesa. Lakini kwa nashauri kama lengo lilikuwa ni kupunguza ajali za barabarani, kwa nini tusiwekewe vitu ambavyo vinaweza kufunga spidi kama gavana ambayo ilikuwa ina uwezo gari ikifika spidi 80 inakuwa haiwezi kuendelea. Kwa hiyo ule upigwaji wa faini kwa madereva, kwa sababu faini hizi zinavyopigwa anayetakiwa kulipa ni dereva anayeendesha gari. Sasa unakuta dereva mwingine pengine amepitiliza moja tu, amepigwa amefika mpaka labda milioni 5 kwenye leseni na anatakiwa kulipwa. Mshahara wa dereva ni 300,000. Kwa hiyo tunakuta madereva wengi wanazikimbia gari kutokana na hizi adhabu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nilikuwa naomba kama waziri anatusikia, ni vizuri zaidi tukatoka kwenye king'amuzi cha kukusanya hela kwa madereva, tukawa na king'amuzi kinachoitwa gavana, kinafunga spidi inayotakiwa na serikali. Tuachane na haya mambo ya kuonea watu, kuwatoza hela ambao hawana uwezo wa kuzilipa. Lakini la pili, tulishauri sana kwenye mswada, nimeona humu ndani hayakuingia. Ukisoma kwenye kipengele cha 6.1f tulishauri kwamba Mheshimiwa Waziri, ukaguzi wa magari uendelee kufanyika na trafiki. Sio sahihi kwamba hawa LATRA wakifika waanze kutukagulia magari. Toka mwanzo, toka zamani, professional ya ukaguzi wa magari, tunaomba sana wizara na Mheshimiwa Waziri, hili libaki kuwa kazi ya polisi. Waangalie ni jinsi gani SUMATRA walivyokuwa wanafanya kazi na polisi kwa ushirikiano, wakawaacha hawa waendelee na utaalamu wao, tusiwapole madaraka hawa maveko waliosoma kazi hiyo. Lakini lingine kwenye kipengele cha 6.1 hii tulishauri pia, sikuliona humu, kwamba ni vizuri dereva anapotoka kwenye chuo cha VETA tuendelee na utaratibu ule ule kwamba polisi ina maana maveko, lakini pia na watu wa TRA ndio wawajibike kutoa leseni ya dereva. Hili la kusema kwamba wao kama LATRA ndo wasimame kumhoji dereva na kutoa leseni na kufanya kazi zilizokuwa zinafanywa na VECO na TRA sio sahihi, kwa sababu mtu anayepambana na dereva kule polini ni VECO. Kwa hiyo libaki kama lilivyokuwa zamani. Lakini pia LATRA amejipa mamlaka makubwa sana kwenye kifungu cha 18.1, 18.2. Wanataka in case ikitokea gari imepata tatizo, wao wanajipa mamlaka ya kufunga kampuni. Hatukatai, lakini wao hao hao wanajipa mamlaka ya kuifilisi kampuni, sio mahakama kama ilivyokuwa zamani. Hii sio utaratibu. Hata kwenye sheria za makampuni inazo sheria zake kwamba kama kuna mgongano wa maamuzi yoyote ya serikali imefunga kampuni yako, unaweza kuamua kuuza ama kufanya kitu chochote. Sio wao waamue hapo hapo na kwenda kuuza magari. Si sahihi, tunaomba ibaki kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia swala la faini, Mheshimiwa Waziri, kwenye kipengele cha faini imeonekana gari likionekana na kosa, kama ni kampuni utozwe milioni 5, lakini kama ni mtu binafsi atozwe shilingi milioni 3. Waziri, pengine mnataka hizi kazi zisifanyike huko mabarabarani. Hakuna mtu anaweza kuafford kulipa hizo gharama ukilinganisha Uendeshaji wa mabasi na vyombo vya usafirishaji ni mkubwa. Kwa hiyo tungeomba tu ikabaki at least kwenye ile bei ya zamani, faini ya zamani ya shilingi 500,000. Kwa sababu vyombo hivi inaweza ikatokea kimepata hitilafu katikati ya barabara, lakini ukikutana na vyombo hivi vinavyohusika kama LATRA huko mbele, wao watapiga faini ya shilingi milioni 5. Lakini lingine kuna swala lingine la malori. Mheshimiwa Waziri, mmeweka sheria ya kupunguza uzito kwenye malori huko barabarani. Unataka gari ya Super Single ibebe tani 29 kutoka tani 34 na gari ya tairi mbili ibebe tani 32. Sasa waziri, mimi nikuombe tu kwamba pengine hujafanya upembuzi, hakuna tatizo, pamoja na kwamba utawaingiza watu hasara na wengine watashindwa kuendelea na hii kazi na watafilisiwa. Unapopunguza ule uzito kwa muda mfupi kama hivi ulivyoamua mwezi tarehe 1 sijui mwezi wa pili au wa tatu, tatizo litakuja kwa mlaji, ndo atakayeumia. Kwa mfano, sisi tunabeba simenti kutoka Dar es Salaam, tulikuwa tunapakia tani 34 mpaka 33 kwenye tairi ya Super Single. Ukiondoa tani 5 ikabaki 29, ujue tafasiri yake gharama za mafuta ziko pale pale, posho za wafanyakazi ziko pale pale. Kwa hiyo zile tani 5 zitafidiwa na bei ambayo itaongezeka kwenye simenti kwa sisi tunaotoka kwenye gharama kwenye maeneo ya mbali. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, haya mambo yalikuwepo toka mwanzo. Sasa kama kumetokea mabadiliko, tupeane muda ili tuweze kujiandaa. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, mmeweka sheria ya kusema hamtaki tena tairi za Super Single Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nakupa mfano, kuna watu wana magari 100. Leo ukimwambia hatutaki kuona gari ya tairi ya Super Single barabarani, maana yake unataka twende kwenye tairi mbili kwenye tera. Tera moja linauzwa dola 50,000 na tera la Super Single linauzwa dola 25,000. Mtu mwenye mkopo na ana magari 100 ukimwambia abadilishe matera, sana sana unachotaka ni pressure na kumuua. Kwa hiyo nilikuwa naomba waziri, hivi vitu mnavyoviandaa ni kuwapa muda. Hizi sheria tunazozitunga zinarudi kwa watu na tayari watu walishaingia mikataba na mabenki na vitu vingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi Mheshimiwa Waziri ukaangalia uwezekano wa kuweza kuacha haya mambo, tuende nayo taratibu, hata kipindi kingine tuko tayari kuyabadilisha. Lakini Mheshimiwa Waziri, mmeweka sheria ya watu wanaposafirisha ng'ombe kutoka kwa mfano Mwanza kuleta Dar es Salaam, lazima awe na kibali cha abunomo kwamba ng'ombe zinatikisika zinaweza kuharibu barabara. Hii sio sawa. Kama unaamua hivyo Mheshimiwa Waziri, tunakubaliana kwamba tukate abnormal kwa ajili ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe hata pembe haliwezi kutoka ndani ya tera, linakuwa katikati ya tera. Sasa ukisema linatikisika, ni vizuri hata kwenye mabasi useme na kwenyewe tukate abnormal, kwa sababu hata binadamu anavyokaa kwenye basi lazima atikisike. Sasa ukitubagua hivi linaonekana kama unatuonea. Nikuombe sana twende kwenye utaratibu ule wa zamani, kwa sababu ukiweka hivi tunataka tuone pia hata mtu mwenye tenka iliyobeba mafuta na yenyewe inatikisika. Hivi vitu haviwezekani Mheshimiwa Waziri, tusitunge sheria za kupoteza mapato ya nchi yetu. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri, kwenye upande wa polisi, kwenye tochi, sijui tuangalie uwezekano gani, kwa sababu tukiendelea kuacha hizi fujo zilizoko, ndio maana unaona polisi zinapigwa ngumi na watu kule barabarani. Sababu watu wengine unakuta umewekwa picha na gari, lakini rangi ya gari sio ya kwako. Sasa hivi vitu ni vizuri tukaangalia kama tunaangalia utaratibu mwingine mzuri, ili hawa polisi wasitumike vibaya, kwa sababu pengine zamani ilikuwa inawasaidia ile kukaa kuzungumza na madereva wana negotiate, kuna vitu walikuwa wanapata vidogo vidogo. Inaleta shida sana hii mtu kuja kukusimamisha akwambia ulipigwa tarehe 15, unasomewa license sio ya kwako, plate number za kwako. Lazima ngumi zitapigwa kila siku. Kwa hiyo kwa kuwalinda vijana wetu ni vizuri tukatengeneza utaratibu mwingine mzuri. Lakini lingine, pindi kunapotokea ajali kwenye mabasi, Mheshimiwa Waziri, wamejipa mamlaka ya kusema popote pale itakaposababishwa ajali, kama kuna binadamu amejeruhiwa, ni lazima mmiliki alipe gharama kufidia yule mtu aliyeumia. Si sahihi. Kwenye magari tuna bima, lakini pia kuna mahakama, kuna veko, kuna lazima procedure zifuatwe mpaka kuja kupigwa faini. Ukiweka hii nafasi ya kwamba ajali tu inapotokea mtu lazima umlipe, sasa tunakata bima ya kazi gani? Au LATRA inajigeuza kuwa bima? Kwa mimi nilikuwa nakushauri Mheshimiwa Waziri, kuna vitu vingine mkubali kuviondoa, japokuwa humu hamkuviweka.
Mviondoe, tubaki kama vilivyokuwa zamani. Tunatambua kwamba LATRA itafanya kazi nzuri kama ilivyokuwa inafanya SUMATRA. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la VTS kingamuzi, wewe unafahamu swala la kingamuzi, hebu tunataka uliangalie vizuri. Mmiliki wa seva ni SUMATRA, mmiliki wa teknolojia ni mtu mwingine baki, anayeendesha kingamuzi ni mtu mwenye basi. Sasa kila mwezi tunalipishwa 60,000. Waziri, ni kuombe, hivi serikali haiwezi kucontrol yenyewe kuliko kuwa na mtu kati dalali hapo katikati ambaye kitu kinauzwa $50, watu wanalipishwa shilingi 60,000 kila mwezi, wakati hiki kitu kinaweza kupatikana kwa shilingi 15,000. Kwa nini kama nyinyi mnataka kukusanya pesa kutumia kingamuzi na kucontrol system ya magari, kama na seva mko nayo, kwa nini hivi vingamuzi msiviuze wenyewe kama serikali kuliko kuwa na watu wana teknolojia wanajitegemea ofisi mtaani, serikali nayo inakaa na seva na mimi namiliki kingamuzi? Hii sio sawa Mheshimiwa Waziri. Nikuombe sana tunapoenda kuanzisha hiki chombo, hivi vitu vyote viwe mali ya serikali, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais Waziri, turuhusiwe wenyewe tununue, kwa sababu vinapatikana. Nyie kazi yenu muingize program na kuweka seva, lakini haya mambo ya kumpa mtu mmoja ni kutaka kutuonea sisi wamiliki wa mabasi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Waziri, na kutakia kila la heri.